Mkurugenzi wa halmashauri ya Nyasa Dr. Oscar Mbyuzi amesema ujenzi wa chuo kikuu cha utalii Nyasa utasaidia ongezeko la watalii nchini pamoja na kutekeleza agizo la kuongeza watalii nchini kama ilivyosisitizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kwa sasa watalii ambao huingia Tanzania ni watalii 1,500,000 kwa mwaka.
Kama ambavyo mnaona kwamba Mheshimiwa Rais ana shauku kubwa ya kuona kwamba tunaongeza idadi ile ya watalii hapa nchini ambao kwa Tanzania tunakuwa tunawapata. Sasa naposema kwamba tuongeze idadi ya watalii, basi kila mmoja mahala ambapo anaweza kuhamasisha utalii na ukafanyika kwa sababu ya kuwepo kwa vivutio mbalimbali vya utalii, basi tunapaswa kufanya hivyo. Kwamba siku zote ukija huku utakuta kuna wageni wanaotoka mataifa ya nje, na hasa hasa nchi za Denmark, Norway, Ujerumani, hata nchi za Uarabuni. Kuna
Wakufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA Morogoro, Profesa John Case na Dr. Agnes Shirima wamesema kujengwa kwa chuo kikuu cha utalii katika wilaya ya Nyasa kutaongeza kupata watalii ambapo watoka nchi za nje. Pia wanafunzi watakaokuja watasaidia kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika ziwa Nyasa na milima ya Livingstone.
Kwa ajili ya kuainisha na kufanya tathmini ya maeneo ambayo tulipewa kwa ajili ya kufungua matawi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo huku mkoani Ruvuma. Tegemea kwamba ifikapo mwezi wa kwanza au wa pili mwakani, basi tuwe tumeshaingia kwenye mchakato sasa wa kupata ufadhili wa kuanza kuendeleza haya maeneo ili tuweze kuanzisha hivyo vituo ambavyo tunataka kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi wetu.
Lakini kwa leo hii tumetembelea wilaya ya Nyasa, lengo kuu likiwa ni kuja kufungua fursa za utalii katika ukanda huu wa mambo ya asili, lakini pia tunajua ni eneo ambalo lina wale samaki wa marembo ambao kwa kiasi kikubwa wanapatikana katika ziwa la Nyasa.
Naye mkuu wa wilaya ya Nyasa Isabela Chilumba amesema wananchi wanatakiwa kuwahimiza watoto wao kusoma ili fursa za kupata elimu katika chuo kikuu cha utalii Nyasa zianzie kwa wenyeji waliopo katika wilaya ya Nyasa.
Utalii baada ya kuwa tumetengeneza miundombinu vizuri, wale watakuza uchumi wa moja kwa moja kwa wafanyabiashara, wavuvi na kadhalika. Kwa hiyo kwa wananchi wa wilaya Nyasa hii, wape wito. Tuna changamoto kubwa sana za elimu, bado watoto hatupendi kuwapeleka shule, hatupendi kuwafuatilia, hatutaki waendelee kwenye elimu za juu. Sasa ni wakati wa kuhakikisha kila mzazi, kila mwananchi anahakikisha mtoto wake anafanya nini? Anapata elimu bora. Ili
Kufunguliwa kwa vyuo vikuu katika mkoa wa Ruvuma kutasaidia fursa kwa wananchi kuweza kupata ajira katika nyanja za wanyamapori, kilimo, utalii na uvuvi, hasa katika ziwa Nyasa ambapo kuna samaki wa mapambo ambao hawapatikani duniani. Nikiripoti kutoka wilaya ya Nyasa, Adam Nindi, Star TV.